Kwa mwaka huu 2024, msanii Diamond Platnumz ameonyesha ukubwa wake baada tu ya kufanya show nyingi kubwa, lakini pia kupata matangazo mengi sana makubwa, ikiwemo tangazo la Serengeti Lite ambalo limempa umaarufu mkubwa, lakini pia tangazo la Airtel ambalo msanii Diamond ameingiza mabilioni ya pesa kupitia udhamini wa matangazo hayo ya makampuni mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini pia ngoma baada ya ngoma ambazo msanii Diamond amezitoa kwa mwaka huu 2024 basi zimeendelea kumuingizia kipato kikubwa sana, lakini pia kumpa umaarufu zaidi. Tumeshuhudia ngoma yake ya Komasava ni ngoma ambayo imeenda viral zaidi, lakini pia imemsababisha msanii Diamond akajulikana kimataifa zaidi. Kwa ujumla tunaweza kumuongelea msanii Diamond kama msanii ambaye ameiwakilisha Afrika kwa ujumla kwa mwaka huu 2024 na ameingiza kipato kwa kiasi kikubwa. Tunaweza kusema tunampongeza sana msanii Diamond baada tu ya kuachana na mambo ya wanawake. Kwa mwaka huu 2024 tumemuona Diamond ameamua kutulia na mwanamke mmoja na kuamua kufocus zaidi kwenye mambo ya kipesa, na swala hilo limempa mafanikio makubwa sana. Na mpaka siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Snapchat, msanii Diamond Platnumz ameonyesha jumba lake la kifahari ambalo amelijenga huko nchini South Africa, na nyumba hiyo amedai kuwa ina thamani ya zaidi ya bilioni 3. Sasa baada ya kuonyesha nyumba yake hiyo, mashabiki wengi sana mbalimbali wameonekana kuvutiwa, lakini pia kuhamasika na msanii Diamond Platnumz, kwani amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanapambana sana kwa kiasi kikubwa kusaka chapaa huku na huku na kupata mafanikio makubwa sana. Sasa hilo ni swala kubwa, kwani mashabiki wengi sana walikuwa wakijiuliza kwa nini msanii Diamond Platnumz ana pesa nyingi lakini hana nyumba. Sasa Diamond ameamua kuwafunga midomo wale watu wote ambao walidai kuwa yeye hana pesa, anajisifu tu kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu angekuwa na pesa angejenga nyumba. Sasa nyumba ndo hiyo hapo ambayo ameijenga huko South Africa, na kudai kuwa nyumba hiyo basi atakwenda kuishi na watoto wake wote watatu, Tiffah, Nillan pamoja na yule wa Tanasha Donna ambaye ni Nasibu Junior, lakini pia ataenda kuishi na mama yake mzazi Mama Dangote, lakini pia na Esma ambaye ni dada yake. Msanii Diamond Platnumz tumeshuhudia mara kadhaa ni mtu ambaye anawapenda sana ndugu zake, lakini pia anapenda kuishi na familia kwa karibu zaidi, na ndiyo maana amedai nyumba hiyo itakapokamilika basi ataishi na familia yake yote nzima, kwa sababu kila mtu ana kiapartment chake fulani hivi, kwa sababu nyumba hiyo ni kubwa sana ukiangalia kwa mtazamo, lakini pia hata ndani nyumba hiyo ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.